Heaven is not happy. Heaven is angry with William Samoei Ruto, a man who presented himself as an angel of light. Little did some people know that he was a wolf in sheep's clothing. He pretended to love God, to love the church. He loved himself. He loved the devil. He has become like a bottomless pit. He went into the business of mutilating the opposition. He captured parliament. He captured Senate. He captured the court. Now this man, he has the police on his side, the army on his side. He also captured the parliament is on his side. He captured Senate is on his side. He also captured the biggest fish, the opposition leader, is on his side. He also captured the president, the former president, is on his side. But the man is still a failure. Total failure. Total, absolute failure. Now he has stooped too low to kill, to abduct and kill his grandchildren. Children who are young enough to be his grandchildren, he's killing. I told you from the word go, kiti imekushinda. Kuliko ukalie kiti, kiti imekukalia. Wachana na Wakenya. Wachana na Wakenya. You have given Kenyans enough nightmare. Your problem is not in Kenya. Your problem is in heaven. William Samoei Ruto, your problem is in heaven. The only enemy you have, one enemy you have, is God. You have only one enemy. That enemy is God.
Mkienda kwa mazishi, mtu huyu amekuwa mgonjwa, hamjamwendea hospitali. Amekuwa mgonjwa, hamjamchangia hospitali mpaka amekufa. Anaweza kuwa ni baba ameacha watoto hawajui watafanyaje. Amekuwa ni mama ameacha watoto, yani watu wanaachwa wana uchungu mwingi. Mimi naita maaskofu wenzangu na mapasta, tupige marufuku wanasiasa wasije kwa mazishi yetu, wakija wanyamaze. Hii shida ya kuwa, angalia ile aibu mmetuletea pale Msabaha, kupigana, kuzozana, kwa sababu mtu anaongea uchafu na kutukana. Sasa unakuja kwa mazishi, mtu amefiliwa, wewe badala ya kumpotea pole wale aliyefiliwa, unatukana mwanasiasa mwingine ambaye si yeye amefiliwa. Hii tabia muache kabisa, muache kabisa, ninawaambia. Na hivi nitatia kampeni kwa makanisa ya kwamba wanasiasa wakija kwa mazishi wakae kimya, kwa sababu tabia mnayofanya hivyo haipendezi na hatuipendi.
Harambee! Niko hapa na hii kijana anaitwa Cleo Malala.
Changamwe oye! Mimi nataka kuwakumbusha, mwaka mmoja uliopita hapa Mombasa nilikuwa nafuatilia maneno yenu. Wakati walileta finance bill, nyinyi mlijitokeza kwa wingi, watoto wenyu wengi waliuawa, wakapigwa marisasi, wakaabductiwa. Hiyo ilibidi Mheshimiwa Raila Odinga na Ruto wakae pamoja, wakasema kwamba ile aim ya kukuja pamoja kwamba Gen Z wale ambao waliuawa ni lazima watapewa compensation. Hadi sasa hivi ile compensation ambaye Gen Z wamepewa ni Raila kuappoint yule mtoto wa ndugu yake Oburu Odinga kama advisor kule State House. Ile compensation ambaye Gen Z wamepata ni Raila kuappoint Minister of Treasury na Minister of Energy, watoto wao kutoka kule nyumbani. Jameni, tumefika tena mwaka wa finance bill, na mimi nataka kuwachanua hii finance bill ambayo iko sasa hivi iko na mabaya kuliko ile ya last year. Kwa hii finance bill wameweka ati kwamba mtoto akizaliwa, wewe mzazi unaanza kumlipia ushuru kwa wakati mtoto anazaliwa. Kwa hii finance bill wametoa mambo ya zero rating, wametoa vifaa zote na bidhaa zote ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka zero rating. Kwa mfano, kwa madawa wameongeza ushuru wa 16% kwa madawa, ilhali VAT haikuwa kwa madawa.